Inawahusu wananchi Yanga. Wananchi jana bila shaka ilitoka taarifa kwamba ilikuwa inasambaa taarifa kwamba wanadaiwa, na taarifa ambayo inafahamika ni kwamba bado wana kifungo cha usajili kutokana na kuchelewesha malipo ya mchezaji, kifungo hicho ambacho kinawazuia kuingiza jina lolote ile kwenye mfumo wa usajili wa FIFA. Lakini baada ya kusambaa taarifa kwamba mchezaji Augustine Okrah na kwa upande wake pia ana changamoto ya sintofahamu na Yanga, ikiarifiwa kwamba amemalizana na Yanga kwa maana wamevunja mkataba kwa makubaliano pande zote mbili. Taarifa zikienda mbali zaidi kwamba klabu ya Bechem United ya kule Ghana inaidai Yanga malipo takriban kama dola 100,000 hivi, kati ya dola 100,000 na 20,000 za malipo kama yes, ada ya uhamisho wa Augustine Okrah, ambapo sasa Yanga iliarifiwa kwamba ililipa dola 20,000 peke yake, ile nyingine haikulipa. Sasa alizungumza ALLY Kamwe, ambapo hatutapata nafasi ya kumsikia hapa, lakini nitakusimulia tu kwa kile ambacho alikisema kwamba Yanga, kitu cha kwanza alisema ni kweli Yanga imepokea bans kutoka FIFA ambayo inawazuia kufanya usajili, lakini akizungumza kuhusiana na hizo bani ni kwamba tayari walishafanya malipo toka tarehe 14, yani siku moja kuelekea siku ya dirisha la usajili kufunguliwa, kwa maana kuelekea tarehe 15 ya mwezi huu. Kwa hiyo wameshamaliza malipo, ila kinachochelewesha ni kwamba baada ya kufanya malipo, maana yake wale wachezaji ambao wanadai wanatakiwa kuconfirm. Sasa wakisha confirm kwamba tumepokea malipo, FIFA wanaondoa ile ban, alafu inaruhusiwa kuingiza jina la mchezaji mwingine. ALLY Kamwe alithibitisha hilo na akisema mchezaji Mamadou Doumbia pamoja na mchezaji yes, Lazarus Kambole ambaye huyu ndo bado hajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo imepewa siku 5, ambapo baada ya hizo siku 5 akishathibitisha moja kwa moja kila kitu kitakuwa kimeenda kama ilivyo na ile bani itaondolewa. Ameahidi wananchi kwamba usajili mkubwa utafanyika na utambulisho utaanza kuanzia Julai 1. Sasa iko hivyo, taarifa kutoka Jangwani iko hivyo kwa sasa. Bila shaka mambo yako hivyo kabisa kabisa.